Ama?
Tuko salama kabisa.
Unajua si rahisi kuona wakili wakitoka nje ya koti.
Yes.
What exactly is happening today?
Wanasema Waswahili, ukiona chura ameruka nje ya maji kuna jambo, na ni ukweli kuna jambo leo. Tumekusanyika hapa Naivasha Law Courts. Sisi ni mawakili kutoka sehemu mbalimbali za nchi, na leo ni siku ya kuadhimisha protest march throughout the country kutoka Law Society of Kenya. Imekuwa Nairobi, imekuwa Nakuru, imekuwa Naivasha na pande zote za nchi. Na ni kwa ajili ya mawakili wenzetu wawili wenye wameuawa wiki iliyopita kwa njia tatanishi. Uchunguzi bado unaendelea, lakini inabainika kwamba huenda waliuawa katika mambo zao za kazi, na ndio maana leo tumekusanyika hapa Naivasha Law Courts kuambia serikali na wale wote wenye wako na jukumu la kuwalinda wananchi na maisha ya kila mwananchi kwamba si haki mtu kuuawa katika eneo lake la kazi ama akifanya kazi lake, na haswa wakili mwenye anatetea haki za binadamu, haki za kila Mkenya. Na tunasema tumekuwa katika nchi ambayo mauaji yanafanyika, uchunguzi haufiki mwisho. Hakuna mtu ameshikwa kufikia saa hii kulingana na haya mauaji. Hakuna mtu amewakilishwa kotini, hakuna plea imechukuliwa. Inaashiria kwamba huenda kukawa na ulegevu kwa upande wa investigations kuhusiana na haya mauaji, na si jambo la sawasawa. Pili ni kwamba pia mawakili wanasema nchi imefika katika mambo ya uchaguzi, na wiki ijayo kuna chaguzi ndogo pale Ol Kalou, na tumeona ile violence inahusiana na mambo ya uchaguzi Kenya na impunity, na sasa imeongezeka na pia mambo ya goon. Na hii goonism na mambo ya impunity na violence ni kitu inaendelea, si kitu ya kwanza saa hii, lakini inafikia kikomo wakati huu wa uchaguzi, na kila Mkenya anafaa ahofie sana uchaguzi ya 2027 kwa vile tunaona mambo yakiendelea, na ndio maana tunakuja tunatokea. Umesema hujaiona wakili akivalia sare kama hizi, maanake kila siku unatuona na tai, unatuona na suti, lakini ndio tuweze kufanya kazi yetu kwa njia inayofaa, ndio tuvae hizo suti, lazima tukue hai, na tukipotezwa uhai kwa njia hii, kila mtu atakufa, lakini si haki mwingine kuchukua maisha ya mwenzake, na katiba inakataa hiyo na mawakili tunakataa hiyo.
Kweli. Kweli.
Ndio maana tumekuja hapa leo Naivasha tuwakilishe ujumbe kwa polisi. Tunashukuru sana kwa wenzetu ambao wamejitokeza na kwa wale polisi pia wametusindikiza vizuri, hakujakuwa na kisa chochote, na tunahimiza kila Mkenya. Katiba inasema katika fungu la 3 kwamba kila Mkenya ako na jukumu la kuilinda katiba, na hii ndio njia moja ya kuilinda katiba.
Kweli.
Fungu la 37 inasema kama kuna jambo kama hii, uko na right ya kutokea, ya kupicket, ya kuprotest na ya kuwasilisha hata memorandum. Memorandum tumewasilisha kule Nairobi, lakini tunatumai itafika kwa kila polisi kote nchini. Asante.
Mawakili mnasema vipi?
Stop killing us.
Wanasema stop killing us.
Stop killing us.
Asante sana na tunashukuru sana. Na nyinyi watu wa media pia tunawahimiza muendelee kucover. Unajua sasa media play a very important role in the democratization process of our country.
Yes. Yes.
If you don't highlight these ills, they will not get to the right ears, they will go unchecked. We have so many cases of extrajudicial killings that either went unnoticed or nothing was done. In Nakuru, we have a case of a fisherman who went missing, for example, and it had to take the intervention of the media and the civil society and the Law Society of Kenya to highlight that case, so that we have now inquest proceedings at the Nakuru Law Courts. So, and the media must also be non-partisan in matters election especially, so that we have balanced coverage, we have balanced views, and we stand for the rule of law, because there is only one right side, and that is the side of justice.
Thank you so much.
Asante.
Thank you so much.
Haya.
Asante sana.
Thank you.
Asante, asante. Hakuna kitu kingine.
Kuna kitu kingine?
Tuko nao wenzetu hapa wa branch, wakili mwenzetu mwenye ametusaidia hapa, Bwana Masese pia yuko hapa, ndio mwenyekiti. Ameingia huko ndani, but ni kwa ufadhili wao tumefika hapa na tunawapongeza.
Yeah, unaweza ongea. Kweli.
Asante nafasi.
Yes.
Na kwa wengine wote ambao wamejumuika na sisi. Mimi ni naibu mwenyekiti wa LSK Naivasha na pia kiongozi hapa Naivasha. Tunasema ya kwamba wakati unamguza wakili mwenzetu, umetugusa sisi sote, na ndio ishara tumeweza kuonyeshana siku ya leo ya kwamba ukimgusa mwenzetu, sisi sote tutatokea na tutapiga kelele na tutakanusha kile ambacho umejaribu kufanya. So siku ya leo tumetembea kama jambo la kuonyesha umati ya kwamba hatujafurahishwa na kitendo ambacho kimetendeka. Wakili wawili wameweza kufariki kwa njia ambayo inatatanisha, na tunashukuru ya kwamba investigations zinaendelea, lakini tunasema musiweze kumuua wakili anapofanya kazi yake, kwa maana wakili ni mtetezi wenu, na mtetezi akimalizwa, nchi inabaki bila watetezi. So msituue, tuacheni tufanye kazi, na kama kuna wakili amekukwaza, kuna sheria ya kufuatwa. Usimuue, usichukue jukumu la kumtoa uhai wakili ama mtu yeyote ambaye ni mwenzako. So thank you, Nafasi, and all the media teams that are covering this, and also to the people of Naivasha. Mnaona mawakili wametoa masuti, wameingia kwa streets, wamepicket, hawajagusa mali ya mtu, hawajachokoza mtu yoyote. We have made our point known bila kuinterfere na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kawaida. So na pia nyinyi wenzetu, wakati jambo linatokea, let us picket in discipline. Let the point be put across bila kuharibu mali ya watu wetu. Thank you very much.
Thank you.
Asante.
Wacha ikuwe fupi hivyo.